Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa haya mambo mbona yanazidi kuwa mazito ndugu yangu?
Mm?
Mambo yanazidi kuwa mazito sana.
Ni hatari.
Wanakinzana kauli. Wema Sepetu pamoja na Director Joan, mdada ambaye alikuwa mama ambaye alikuwa anachangisha michango za Wema Sepetu.
Sawa. Sawa.
Huyu ni mtu wa karibu sana wa Wema Sepetu. Na ndo aliyekuwa anapokea michango yote kipindi kile ambapo mashabiki wa Wema Sepetu wanamchangia Wema Sepetu pesa kununua gari.
Sawa.
Unaona. Sasa Wema Sepetu juzi hapa alifanya interview na kusema kwamba kwa kweli ile pesa ambayo ilichangwa hajui hata iko wapi, kwa sababu hakuwa ametoa taarifa kwamba bwana natakiwa nichangiwe, na hakuwa hata anajua kwamba kuna mchango unaendelea.
Sawa. Sawa.
Anasema yeye tu alitaka kuongea ukweli wa moyo wake ili awe huru. Unaona bwana.
Wanaofuatilia waache.
Na wanaomfuatilia waache na nini, si unajua tena mtu akiwa na hasira lazima mtu ayaseme maneno, kisha aseme maneno basi anakuwa huru moyoni mwake. Ndicho kitu ambacho Wema Sepetu alikifanya, lakini akasema mambo ya michango kwa kweli sielewi, sijui chochote.
Sawa. Chochote. Sawa.
Sasa huyu Director Joan bwana amekuja na kuweza kuandika kitu ambacho ameonekana kushambuliwa sana na kuonekana ni tapeli, kwamba bwana alichangisha michango lakini mwisho wa siku akakimbia nazo.
Okay. Mm.
Director Joan anasema hivi: wapendwa fans wa Wema Sepetu, naona wengi sana mmekuwa mkiulizia kuhusu michango yenu mliokuwa mkituma kwa ajili ya kipenzi chenu Wema Sepetu. Sasa naomba niwajibu kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, Wema hakuomba achangishiwe mchango wowote na mtu yoyote. Anasema ila kuna dada zake ambao waliona ni vyema waanzishe michango kwa upande wao na pia wawashirikishe na fansi zake ili na kwamba ili pia kwamba waanzishe kwamba wawashirikishe mafansi zake, yani mashabiki wa Wema Sepetu. Na walinipigia simu na wakaniambia wanaomba mie ndo nipokee michango hiyo, na mie siku sita na sikuweza kukataa kwa sababu Wema Sepetu ni mdogo wangu na tunaheshimiana sana. Na mara baada tu ya kuposti namba yangu mtandaoni nilianza kupokea simu, michango za mashabiki wake. Ilikuwa ni mida ya jioni hivi, na kesho yake kukawa na maneno mengi sana hapa na pale. Ikabidi niwaambie wale walionipa kazi ya kupokea hela hizo ambao ni dada zake sasa Wema Sepetu.
Okay.
Unaona, walionikabidhi kazi ya kupokea hizo hela kwamba naomba jamani, hili zoezi lisitishwe tu. Na wakati tunasitisha, kilipatikana kiasi kidogo cha fedha, na niliamua kumfuata mdogo wangu Wema Sepetu na nikamwambia, japokuwa yeye alikuwa hataki mambo ya kuchangishiwa, ila nikamuomba apokee kiasi kidogo kilichopatikana, aweke hata mafuta katika gari na anunue vocha. Na pia kutokana na tunaheshimiana sana, basi alipokea kwa moyo mmoja na akasema niwaambie asante wale wote mliotoa chochote kwa mapenzi yenu kwake. Na kiasi nilichokipokea mimi jumla ni 640,000 tu. Na mwisho kabisa nasema asanteni na usiku mwema, Temporary Post. Na sasa hivi amefuta
Yeah, kwa hiyo maanake amejaribu kuelezea kitu ambacho watu walikuwa hawakijui, kwa sababu Wema Sepetu alisema kwamba hajapokea pesa na sawa, yeye amekubali kwamba Wema hakusema kwamba achangiwe, kakubali pesa ilipatikana 600,000, na yeye alisitisha kupokea pesa kwa sababu ya maneno ambayo alianza Mange Kimambi, ndo aliweza kusema kwamba nitapeli si ni vitu kama vile, unajua.
Sasa lakini pesa nakapokea
Kwa hiyo huenda na akasema kwamba sasa jamani, nimeshaanza kuharibiwa image ya jina langu, kwa hiyo nyinyi mmenipa hii kazi, naomba dada zake hizi kampeni ishi.
jina ambao ni dada zake Wema Sepetu.
Kwa maana yake kesho na kesho kutwa, yani maana yake kama na kesho pia kisingetokea chochote, huenda angeendelea, jamani, tuendelee kutoa mchango kwa ajili ya hivyo watu wangeendelea kutoa kuhamasika vitu kama vile.
Ya.
Kwa hiyo lakini pesa iliyopatikana alipewa Wema Sepetu, akaenda kununua, akaambiwa utanunua mafuta kwenye gari.
Manake ana gari.
Anayo. Kwa hiyo na vocha vitu kama vile. Mambo ni moto.
Nisema sasa ana gari ila sio classic.
Labda ndo ile alionekana juzi alikuwa na
Benzi kali sana ile. Benzi kali sana. Nasema watu wengi si unajua waziheshimu hizi gari za chini.
Nataka gari za juu.
Sawa?
Kwamba bana unatakiwa uwe na gari ya juu. Kwa hiyo sasa huenda heshima ile ya jina la Wema Sepetu na kumiliki gari ya chini, kama Wasafi ambavyo wanasemaga kwamba mimi nataka familia yangu yote isimiliki gari ya chini na iwe na gari la juu.
Niwe na magari ya juu. Wewe una magari ya sawa?
Unaona? Sasa mimi nashangaa hapa hivi, anasema hivi. Anasema ikabidi kwamba nikawaambia ngoja hapa hivi. Mara tu baada ya kuposti namba yangu mtandaoni nilianza kupokea michango ya mashabiki zake. Ilikuwa ni mida ya jioni na kesho yake kukawa na maneno mengi. Yani jioni, yani maana yake 600,000 ilipatikana usiku tu. Kumbe bana hili zoezi lingeendelea mchana.
Nilikuwa na pesa mingi sana.
Nilikuwa na pesa nyingi sana.
Lakini pia ni naona pia speed haikuwa kubwa sana. Ya, kwa sababu kwa mashabiki walionao,
Mwanangu jioni mwanangu 600,000 kubwa.
Mna ndugu yangu. Yaani watu ilikuwa ni mkaribia masaa mpaka asubuhi kufikia 600,000, ila ndogo sana hiyo. Kuna challenge, mtu anasema kama jamaa tuna challenge ya masaa 12. Tu tumepata milioni 10. Na watu kweli inapatikana.
Lakini pia sasa hili zoezi huyu Joani alisitisha kimya kimya.
Kwa nini hakutangaza?
Hakutangaza. Yani kwa nini? Kwa sababu alikuwa anauliziwa mpaka sisi tunaleta taarifa, maana yake ilikuwa ni asubuhi, zoezi limeanza night.
Yeah.
Maana yake alikuwa anauliziwa vipi kiasi cha pesa kimefika shilingi ngapi?
Shilingi ngapi?
Anasema nitawajibu.
Yeah, hajulishi nini.
Mwisho wa siku yani ndo akaja akakaa kimya.
Akakaa kimya.
Sasa nadhani watu walikuwa bado wanaendelea kutuma na wenda mpaka Wema Sepetu kuja kufanya interview na nini, labda watu wengine walikuwa wanatuma.
Baada kwa maana yake ilifikia tu Wema, yani mpaka ikufikia hatua kuelezea ni baada ya watu wenda wamemfuata kule kwenye peji yake wakaanza kuwa wanamuuliza kwamba vipi, mbona tulisema hivi na hivi, mbona issue ya ipo eh? Unajua zile kwamba wewe ulisema kwamba tunachangisha pesa, lakini sasa hivi pesa hatuioni. Wema amesema kwamba pesa ya kusema achangiwe na wala pesa hajaiona. Kwa hiyo unaanza kuhisi kwamba huyu hapa alitapeli kabisa, hata alipita nazo, kumbe maskini ya Mungu hamna.
Huyu hapa anasema kwamba nimesoma nimeelewa, lakini binafsi nasubiria taarifa kamili kutoka kwa Mange. Maana ndo anajua miamala yote. Kwa hiyo yani muhusika aliyetoa kauli ya amiliki, ila wanamsubiri
Haaminiki. Kuna mtu ambaye yuko Marekani ndo ana taarifa za ndani za kina zaidi kwamba miamala yote iliyotumwa ilikuwa ni hela kadhaa. Ila Mange Kimambi anamwamini. Yaani Mange Kimambi ni mtu ambaye anaweza kaongea, ashatengeneza trust kwa watu kwamba anaweza kaongea hiki watu wakaamini. Kwa hiyo juzi mtu asubiri miamala.
kwamba uzuri Mange Kimambi alishatutonya kwamba wanaochangisha ni wapigaji.
Kwa hiyo maana yake hamna shida. Tushajua kabla. Haya bana.
Sasa kwamba sasa mbona Wema Sepetu alisema yeye hajui chochote wala hajahusishwa na chochote, kumbe hela kapokea. Sasa alitaka dada wa watu waonekane tapeli au?
Hapo si ndo hapo sana Wema pia yani kajaribia pia.
Hapo sasa. Yeah. Haya bwana.